إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب إذا ألم.
Mimi naona tunakubaliana tu, lakini leo magharibi sijui twende msikitini tukasali. Sikwambii wewe Muislamu, lakini twende tu msikitini tukasali, wewe uone vile mambo ilivyo.
Mwenyezi Mungu atanijalia.
Ndio mimi nakukatai. Kwani ukienda msikitini umekufuru?
Huko ni mahali pasafi, mahali pa kuenda kwa
Sasa si tunaenda kwa, sijakwambia wewe Muislamu. Tena unajua nakupeleka wapi? Nakupeleka hapa BBS kwa sababu carpet hapo BBS hata
Si ya Rabat. Si ya Rabat.
Yale utapenda tu, lakini nakwambia hiyo kwa sababu carpet yake ukikanyaga ni kama una swing kwa mattress. Yaani hata kama uko vizuri unaweza lala. Safi sana, inatulia. Alafu wale watu wanakuja hapo, ukifunga sala Allahu Akbar. Alafu mwenye hiyo Mola kwa hapa kando yako Allahu Akbar. Unaona akisema amin, malaika wanasema amin, na wewe pia unaweza kuwa kama yeye ukajenga mall kama hiyo.
Inshallah.
Umeona? Sasa unasemaje leo magharibi tufike huko?
Sasa magharibi kwa saa hii ninaenda kutafuta unga. Sijamaliza, bado ninatafuta unga Eastleigh.
Yeah.
Najua huko ni mahali pa kutafutia unga.
Mimi kwa nafsi yangu nitakupa 500, haina shida.
Asante. Sasa
Sawa, ngoja tuelewane. Mimi nitakupa. Nani mwingine atamuongezea tumpe 1000? Nani mwingine? Twende tu. Aya, Sheikh ametoa huyo. Braz, ndugu yetu, rafiki yetu. Mdai mkubwa sana.
Nashukuru.
Sasa kwa hivyo magharibi tunaenda pamoja. Unga ushakamilika. Mimi
Na ya kesho?
Ya kesho tena Waislamu takbiri. Wewe ukitaka Jerera akuelewe, wewe mpe chakula tu. Wallahi utampeleka mpaka London. Ya kesho pia tutatoa inshallah.
Mwalimu, Tumeona hapa ume
Mungu akipenda.
Hao waandishi walioandika kifo cha Yesu.
Inasema hivi, Hao 12
Ndio. Kwanza hao wanafunzi 12
Yesu aliwatuma.
Hao wana mwalimu, 10.
Naam,
Hebu nipigie 15. 12.
12.
Ndio.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Ndio. Unaona Biblia inasema na hao majina 12 zao wanafunzi ni haya.
Wa kwanza Simeoni.
Wa kwanza, sikiliza Mwalimu, tulia. Hapa wanafunzi inafaa tuweke kwenye akili. Wakati inakuja katika mgogoro wa waandishi walioandika habari kifo cha Yesu, haina maana kwamba sifundishi kifo cha Yesu na nafundisha. Yani walioandika habari ya kifo cha Yesu wenyewe hawana uhakika. Tatu, kuna habari ya msalaba kwanza. Pili, kuna habari ya waandishi walioandika habari za kifo cha Yesu. Tatu, kuna habari yani uongo uliotumika kwa Yesu kwenda msalabani. Hizi ni habari tatu. Lakini sasa hivi ninachokizungumzia mimi, mbona waandishi wa Biblia wakati walipoanza kuandika hawakuandika kwenye lugha moja? Tatizo ilikuwa ni nini? Sasa mwalimu anza kusoma.
Na majina ya hao mitume 12.
Kumbe majina ya hawa mitume 12, wa kwanza nani?
Wa kwanza Simeoni aliyeitwa Petro,
Simeoni aliyeitwa, kumbe Petro ndiyo Simeoni wa kwanza,
na Andrea nduguye,
na Andrea ndugu yake wa pili,
Yakobo wa Zebedayo,
Yakobo wa Zebedayo wa tatu,
na Yohana nduguye,
na Yohana nduguye wa nne, na Filipo wa tano,
Filipo na Bartholomayo,
na Bartholomayo wa sita, na Tomaso wa saba, na Mathayo wa tisa,
Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo
na Yakobo wa Alfayo wa 10,
na Thadayo, Simoni Makanayo
ndiyo Simeoni Mkananayo
na Yuda Iskariote.
Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafunzi 12. Kwanza naanza kujenga hoja. Sikilizeni kwa makini. Sizungumzii kifo cha Yesu, hapana. Wala sizungumzii Yesu kwenda msalaba, si mada yangu. Mwenyezi Mungu anasema hakika waliosema kwamba Yesu alio msalaba wako na itilafu katika hii habari. Sasa hapa tumepata wanafunzi 12 wa Yesu, lakini tunaanza kukagua katika wanafunzi 12 wa Yesu. Mwalimu, katika hao majina umesoma majina 12, umeona jina la Luka?
Naam, Bado.
Na Luka alituandikia kifo cha nani?
Cha Yesu.
Inafaa Mkristo atueleze, Luka akiandika kifo cha Yesu alitoa wapi?
Ya pili, umesoma wanafunzi 12 wa Yesu. Umesikia jina la Marko?
Sijasikia bado.
Hujasikia. Lakini Marko anatuandikia habari za nani?
Kifo cha Yesu.
Yeye Marko akituandikia habari za kifo cha Yesu alikuwa wapi? Na katika wanafunzi wa Yesu hayupo. Sasa nazungumzia, sizungumzii mwalimu, narudia tena kwa sababu vyombo vya habari vinanakili na wanafuatilia kweli. Sizungumzii kifo cha nani,
Cha Yesu.
bali nazungumzia waandishi walioandika kifo cha nani.
Cha Yesu.
Hawana uhakika na walichokiandika wote. Ndio Mwenyezi Mungu akasema waitarifiana mpaka siku ya Kiyama. Hakuna Mkristo yote anaweza simama hapa akachallenge sisi kama Waislamu akatuambia Yesu alikufa msalabani. Kwanza hapo naongoja na nitakuna swali nitauliza nyuma yake. Wewe mwalimu subiri tu, ni vile unijui, unanionanga usiku. Ndio nakwambia ukikuja unatawadha unaniona vizuri, na kama unioni vizuri nitakuletea mecho nne au nikuletee karoti uone sawa. Sasa mwalimu, tuanze na hii kifo cha Yesu. Tunaanza na Biblia. Hebu nifungulie kitabu cha Marko 1:1.
Marko 1:1 inasema hivi, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo
Ndio. Ndio. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo. Huyo ni Marko anaandika. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo. Huyo Marko nipigie 15 mstari wa 25 sasa.
15 mstari wake 25 inasema hivi.
Ndio, na sasa mwalimu, na uambie wafanye mazoezi ya kutosha, kwa sababu hapa tunazungumza hao walioandika kifo cha Yesu.
Naam,
Waambie wafanye mazoezi kweli kweli. Mimi sizungumzi Yesu kwenda msalabani, hiyo si mada yangu.
mjiandae.
Na mkitaka mada uongo uliotumika Yesu kwenda msalabani, mtuambie na kesho tunaandaa kabisa. Mimi nazungumzia waandishi walioandika kifo cha Yesu. Mbona hukukaa pamoja wakakutolea kauli moja? Soma 15:25 kitabu chake ni cha Marko.
Inasema hivi, basi ilikuwa saa 3,
Ndio. Basi sasa Marko yeye anatuambia ako kotini. Sasa mfano umepelekwa kotini, unasema ilikuwa saa 3, mimi na Muhammad kisha na Abdullahi tumeenda kotini kwenda kutoa ushahidi wa mtu mmoja. Wewe unashuhudia nini habari za Salimu? Mmoja Marko anatuambia ilikuwa ni saa 3. Nini kilifanyika?
nao wakamsulubisha
Nao kumbe saa 3 ndio wanamsulubisha nani?
Yesu.
Hizi ni habari zinakuja kwa kifo cha nani?
Kwa Yesu.
Anayeandika hizi habari ni nani?
Marko
Na Marko kwenye wanafunzi wa Yesu tumefanya nini?
hapatikani.
Hapatikani. Yeye anaandika habari za Yesu kama nani? Sasa huyu Marko, angalieni unapokuwa muongo usio msaulifu. Marko anatuambia ilikuwa saa 3 Yesu ashaekwa msalabani. Sasa mwalimu, teremka 33 hapo hapo Marko 15:33.
Na
Sikiliza habari zingine.
33 inasema hivi, inasema na ilipokuwa saa 6,
Ndio. Angalia saa 9 mwalimu. Endelea soma.
na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote.
Na ilipokuwa saa 6, sasa Marko amesahau kama ametuambia saa 3 Yesu amefanyaje?
Amesulubiwa
Hapa anatuambia ilikuwa saa ngapi?
saa 6.
Kumbe saa 6 Yesu baada ya kokotini. Sasa swali nauliza, huyu ni Yesu mgani ambaye, ama Yesu walikuwa wangapi? Mlikuwa mnatueleza kwamba walienda msalabani jamani. Mwalimu Abdullahi, kwani Yesu walikuwa wangapi?
Na maneno ndo nashangaa hata mimi.
Marko anatuambia kwamba ilikuwa ni saa 3. Yeye Yesu ashasulubiwa. Tena huyo Marko akajisahau, anasema saa 6, kumbe Yesu bado anavuta pumzi. Soma.
Inasema hivi, na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote
Nini? Na ilipokuwa saa 6 kulikuwa na giza katika nchi yote.
hata saa 9.
Kumbe ilifika saa 9, ndio.
Na saa 9
Na kama saa 9,
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
rudia tena.
Na saa 9,
Kama saa 9, rudia tena.
na kama saa 9, na kama saa 9, naam,
Rudia tena. Mwalimu, Marko ametuambia kwenye 15:25, ametuambia ilikuwa saa ngapi?
ilikuwa saa 3,
Saa 3. Yesu ashaekwa msalabani. Lakini huyu Marko akajisahau, akasema ilikuwa ni saa ngapi?
saa 6.
Saa 9. Ndio, endelea.
Na saa 9 Yesu
Kama saa 9 Yesu
akapaza sauti yake kwa nguvu,
akapaza sauti yake kwa nguvu akisema nini?
Eloi, Eloi, lama sabakthani.
Eloi, Eloi. Kumbe Yesu Wenye Marko anatuambia amekufa saa 3, huyu Marko amejisahau, anatuambia ilikuwa ni saa 9, bado Yesu ako pale anaitisha usaidizi. Eloi Eloi, ndio.
Lama sabakthani,
Yaani lama sabaktani, ndio.
maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Nini maana Eloi Eloi? Mungu wangu, Mungu wangu, why forsaken me? Yaani Yesu tunaambiwa saa 3 ashakufa tayari. Hapa tunaambiwa saa 9 ndiye anaenda kukuzwa pale, anafinywa. Huyo ni mwanafunzi mmoja wa Yesu aliyeandika kifo cha nani?
Cha Yesu,
Na hapo katika wanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Tunatafuta mwanafunzi wa pili. Nifungulia Yohana 19:14 16.
Yohana 19:14 inasema hivi, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka
19:14. Nayo kumbe kulikuwa kunaandaliwa Pasaka. Ndio.
yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Yapata saa 6 wakafanyeje? Tazama. Kumbe na Yohana anasema na hiyo siku ilikuwa siku ya Pasaka. Na huku Marko anatuambia saa 3 ashakufa. Marko akasahau akasema kwamba ilikuwa saa 9 Yesu kafa. Ina maana Yesu kwenye Marko alikufa mara ngapi?
Mara mbili,
Ndio nawapatia kazi kabisa, fanyeni research, anzeni kutumia wachungaji message.
mjiandae.
Soma andiko.
Inaendelea kusema
Sasa Yohana naye anakuja anasema kulikuwa kunaandaliwa Pasaka, maana kulikuwa na sherehe ya kifo cha kufa na kufuka kwa Yesu, yaani Good Friday, Easter Monday.
Monday.
Sasa ndio walikuwa katika Pasaka wanaandaa. Sasa nini kilifanyika? Maliza andiko.
Basi wale wakapiga kelele,
Ndio nao wanafunzi wake akapiga kelele.
muondoshe, muondoshe,
Kumbe saa 6 Yesu bado yuko gerezani pale anataka kuhukumiwa. Wanafunzi wake wanasema muondoshe, muondoshe,
msulubishe.
msulubishe, msulubishe. Sasa mwalimu, kwa mujibu wa Yohana, Yohana anatuambia Yesu alisulubiwa saa ngapi?
Pilato akawaambia, naam,
Saa 6.
saa 6,
Na Marko akatuambia Yesu alisulubiwa ya kwanza saa ngapi?
saa 3,
Marko akajisahau akasema Yesu alisulubiwa saa ngapi?
saa 9.
Ndio Mwenyezi Mungu akasema wakaulihim, kwa maneno yenye ya kusema hakika sisi tulimuua Masihi Isa bin Maryam, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walimbabaishia mtu mwingine. Mwalimu, bado tunatafuta hawa waandishi wa kifo cha Yesu.
Nambari
Nifungulia Mathayo 27:45.
Mathayo 27 aya ya 45 inasema hivi, kisha akawajia wanafunzi wake.
Ndio. Kisha 27:45.
45, samahani. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio. Ndio.
Na kama saa 9
Na kama saa 9
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Yesu alipaza sauti yake kwa nguvu akisema, Mathayo anaandika habari anasema kama saa 9 wanasema Eloi Eloi lama sabaktani, yani
Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu,
Mungu wangu Mungu wangu mbona leo umeniacha?
mbona umeniacha?
Hii ni Mathayo anaandika habari ya saa 9 baada ya kuwa Marko sijui kama alikuwa amejisahau ndiye anaandika habari za Yesu. Pamoja na hiyo mwalimu, mbona hao wanafunzi hawakuketi chini wakakubaliana masaa? Nifungulie kitabu kwanza, nichukulie imprimato kwanza. Chukua hapo imprimato. Imprimato hii nyekundu hiyo. Hii unaiacha hapo mwalimu. Imprimato Wachana hiyo. Fungua, nifungulie Luka 1:1 kwanza. Hawa wanafunzi wa Yesu mbona kuketi chini pamoja wakakubaliana kwa masaa? Ndio tunasema Qur'ani, kauli ya Qur'ani hiyo ndio kauli ya kukata nayo nini? Mwalimu, Qur'ani ndio kauli Mwenyezi Mungu, hiyo ndio kauli ambayo kwamba ni kauli rajii.
Normally
Hiyo ndio kauli ya kukata nayo fatwa. Soma katika kitabu cha Luka 1:1 kwanza. Safiri.
inasema hivi, kadri ya mapokezi ya zamani sana,
Ndio. Kabla ya mapokezi ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na nani?
Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia.
Teremka. Kumbe Luka alizaliwa Antiokia, mahali penye Yesu hata hajaitokea kufika.
Ndio.
Akawa daktari.
Akawa kwanza nani?
Daktari
Kumbe Luka alizaliwa Antiokia akawa daktari. Yesu huko habari zake zinatembea sehemu tofauti tofauti, lakini kumbe naye Luka hana habari, yeye ameenda kutafuta dawa za kienyeji, wanakuja kutuandikia kifo cha nani? Cha Yesu.
na Yesu.
Sasa mwalimu, huyu Luka acha tumwangalie.
Naam.
Nifungulia 24:1 kitabu cha Luka sasa. 24:1 kitabu cha Luka.
24:1 kitabu ni cha Luka
Ndio tunasema Qur'ani, kauli ya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ndio kauli ya fatwa kabisa. Hiyo ninafaa kufatwa.
24 aya kangamani ya kwanza inasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma
Ya kwanza. Ndio. Sasa angalia Luka anatuambia ilikuwa si kwanza pale kwenye time. Time wenyewe waandishi watafanyaje mwalimu? Hawajakubaliana, sawa?
naam,
Sasa wacha tufuate Yesu kaburini. Hebu nifungulie kitabu cha Luka 24:1.
hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya Ijumaa.
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini.
Ndio. Ati walifanyeje?
Walikwenda kaburini?
Kuna idadi ya watu wametajwa hapo.
Hapana,
Wamesema wameenda kaburini, ndio.
wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Waliweka manukato yaliyokuwa yamewekwa tayari. Hapa Luka naye anaanza kuandika habari, anasema walienda watu haijulikani. Tuangalie mwanafunzi wa pili, Marko 16:1. Ndio hivyo tunamaliza. Mnarudi kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema kwa ajili ya kusema kwa nyinyi wa Kristo kwamba mlimuua Masihi Isa ibn Maryam, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Na kama kuna andiko Yesu alisulubiwa, basi mtatueleza leo. Soma 16:1.
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Mariamu Magdalene na Mariamu
kumbe alitoka Mariamu Magdalena na Mariamu nani?
mamaye Yakobo,
Kumbe walienda watu wangapi?
wawili
Na pale Luka hana idadi ya watu waliofanyeje.
waliosemwa.
Ndio tunasema hii kauli ya kutuambia Yesu kafa msalabani. Mbona hao waandishi hakuketi chini wakakubaliana? Alafu Muhammad, wewe Abdullahi, wewe unajua utakufa lini?
Na siwezi jua,
Huwezi jua. Alafu wewe ndio unaandika daftari. Hii daftari unaandika kwamba walienda watu watatu kwenye kaburi langu, na wewe mwenyewe uko hai. Inawezekana?
haiwezi,
Alafu wewe mwenyewe uko hai, unasema ilikuwa saa 6 kwenye kitabu chako watu wanaandika ilikuwa saa 6 unasulubiwa. Inawezekana? Na wewe mwenyewe uko hai?
haiwezekani.
Haiwezekani. Soma andiko.
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo, Mariamu Magdalena Mariamu mama yake Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
ati Mariamu nani? Teremka. Kumbe walienda wanawake wangapi?
Wawili
Wawili. Luka hajatupatia idadi ya wanawake walienda kwenye kaburi la nani?
la Yesu.
Chukua mwanafunzi wa tatu, Mathayo 28:1.
Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Hata sabato ilipokwisha, ilipopambazuka siku ya kwanza ya Ijumaa,
Mariamu
ati Mariamu nani?
Magdalene na Mariamu yule wa pili
Teremka. Na Mariamu yule wa pili, endelea.
walikwenda kulitazama kaburi.
Teremka.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Na tazama, kumbe hapa tena wanasema kulienda Mariamu Magdalena na Mariamu yule mwingine. Habari za Marko na habari za Mathayo zinafanana, lakini wasazungumzia kifo cha nani?
Na Yesu
Tuchukue mwanafunzi wa tatu. Tunachukua mwanafunzi wangapi? Wanne. Hebu nifungulie kitabu cha Yohana 21:1. Ndio mtafanya research kweli kweli. Brother, mimi utafanya research kwa bahati nzuri sitakulamba. Soma mwalimu.
inasema hivi: baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake.
Ndio. Ehe, baada ya hayo enda 11.
11 inasema, basi Simoni Petro akapanda chomboni.
Ndio. Ehe. 20:11 Mathayo. Yohana, sorry.
20:11 Yohana.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi.
Ehe. Angalia, naomba mtu mmoja aje tu hapa na kiti. Kiti, brother, kuja na kiti hapa. Njoo tuna kiti. Yaani Yesu alisema bila mfano, hawa jamaa vichwa zao ni ngumu.
Hawataelewa.
Hataelewa. Keti hapa brother. Sasa mwalimu, tuanze andiko 20:11.
Lakini Mariamu
Sasa hapa kunasemekana alikuwa Mariamu peke yake, ndio?
alikuwa akisimama karibu na kaburi,
Sasa hii ni mfano, tuseme kama ni marehemu bwana, wewe huyu si marehemu, alikuwa anasimama karibu na kaburi, ndio?
nje yake analia.
Huku nje Mariamu amesimama analia, analia mtoto wake, ndio?
Basi akilia hivi
Basi Waislamu safishia pale kiti moja, kuna jamaa bado anakuja.
kusi kiti moja.
Mwalimu soma.
Basi
Basi Mariamu akiwa analia, ndio?
akilia hivi aliinama
Yaani Mariamu aliinama
na kuchungulia ndani ya kaburi.
na kuchungulia ndani ya nini? Hili ni nini? Kaburi. Endelea, maliza.
Akaona malaika wawili.
Akaona malaika wawili. Nahitaji brother wawili, njooni hapa bana. Ole kale kale. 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 Oe brother njoo tafadhali. Mariamu akiwa amesimama katika kaburi. Wewe simama tu hapa brother. Unajua mabwana hawa. Salim, unaitanga ni Jerere? Ah, sawa. Sasa Mariamu akiwa amesimama katika kaburi, akifanyaje?
Akaona malaika wawili
Akaona malaika wawili
wenye mavazi meupe
wenye mavazi. Unaona wamevaa meupe, unaona wamevaa white. Ehe.
wameketi, mmoja kichwani
Unaposikia mmoja kichwani
na mmoja miguuni,
na mmoja.
Napanda niende sana. Anapanda kama dakika 3 hivi ndio.
Sasa Mariamu akaona mmoja amesimama kichwani, yaani malaika amesimama kichwani. Unaposikia kichwani, huyu ni malaika na hapa kuna kichwa. Endelea.
na mmoja mguuni.
Kisha malaika mmoja amesimama kwenye miguu. Ukiona hapa kuna kichwa na hapa kuna miguu, ina maana katikati kuna nini?
Kuna maiti.
Kuna maiti. Endelea.
Hapo ulipolazwa mwili wake Yesu.
Hapo hapo ulipolaza mwili wake Yesu,
Nao wakamwambia
nao simama kwenye mango. Sasa malaika wanaambia Mariamu, mimi ni Mariamu mfano ba mimi si mwanamke lakini napeana mfano. Ndio, wakasemaje?
mama, unalia nini?
Mama, unalia nini?
Akamwambia,
Mariamu anaambia malaika wawili, kwa sababu
kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu,
umemwondoa Bwana wangu,
wala mimi sijui walikomweka.
hata mimi sijui walikomweka.
Naye akiisha kusema hayo,
Naye Mariamu akisha kusema, bro, endeni sasa, nibaki na huyu. Mariamu akisha kusema hayo,
akageuka nyuma
Mariamu akageuka nyuma,
akamwona Yesu amesimama.
akaona nani?
Yesu amesimama.
Sasa huyu mwenye alikuwa kaburini alikuwa nani? Huyu mwenye alikuwa kaburini alikuwa nani? Mwalimu, kwa sababu ya muda walai, haja jamaa tungewaramba, lakini kwa sababu ya muda naona walimu wangu wako washafika, mimi ni mwanafunzi nakuwa naifanya nirudi chini niwasikilize kutoka kwao.
Na mwalimu
Nikiona mwalimu Anwar akiwa hapa, kwanza Anwar huwa anasema hivi, hawa mabwana wasio wanampatia tabu, kazi ngumu, mmetusomesha sisi, mnatuacha tunawanyonga kwenye kutana, tunawafundisha alafu mnakuja kuwajibu maswali yao. Sasa swali la kujiuliza, huyu Yesu alikuwa amesimama kando ya Mariamu, alikuwa Yesu yupi? Na yule aliyekuwa ndani ya kaburi alikuwa ni nani? Andiko la mwisho 7:32 kitabu cha Yohana. Mwalimu nishuke na hiyo 32.
7:32 inasema hivi, Mafarisayo.
Ndio mwalimu, 7:32 Yohana.
Naam, 7:32 Yohana.
Ndio.
Mafarisayo wakawasikia makutano.
Ehe. Ena 33.
Basi Yesu akasema,
Ehe. Sasa sikiliza, hizi ni habari za Yesu anasema. Sasa mwalimu, hapo taratibu nimewambia hawa nawapatia wote homework.
na
Unaona messages zinakuja tu kwa kutoka kwa baba askofu, lakini jibu ampati. Anwar anamkujia nyuma, mtashangaa. Mnajiona mko na macho nne, mtavua na kinywa, wala leo mtaokolewa. Soma mwalimu.
Mpaka unaona Alex ni mtoto hata hajafikisha miaka 12, lakini amedunga macho 4 na anadai Yesu amemuokoa. Allahu Akbar. Soma.
Basi Yesu akasema,
Basi Yesu akasema bado
bado kitambo kidogo
Yesu anasema bado kitambo kidogo.
nipo,
Mnifungulie njia hapo. Fungueni njia. Muone alichokifanya Yesu. Ehe.
bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Bado kitambo kidogo. Nataka mtu mwepesi mwenye anaweza kakimbia. Brother njoo. Wewe unaweza kufanya makazi. Yesu anasema bado kitambo kidogo. Yaani Yesu ananiambia mimi bado kitambo kidogo niko na wewe, endelea.
kisha nenda zangu
Kisha Yesu ameshika njia ameenda zake.
kwake yeye aliyenipeleka.
Yesu ameenda kwake aliyempeleka. Brother potelea kwa kwanza. Tunataka kwanza kutafuta. Soma.
Mtanitafuta, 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 wala
Ati nini? Brother, tafuteni Yesu huko. Lakini wala Wakristo nauliza kwa roho safi, ni wapi walitafuta Yesu wakampata wakamweka msalabani?
hamtaniona. Kampata.
Hicho ni kionjo kwanza. Ngojeni kesho mtaona. Ustadh Anwar.
Haya. Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maji maji.
Waislamu, takbir.
Allahu akbar.
Hiyo ndo mafundisho. Wakristo huwa hawawezani na mafundisho kama haya kwa sababu ni mtihani kwao. Maandiko ya Mwenyezi Mungu hawayafahamu, na wakifahamishwa sasa tatizo kuelewa, na wakielewa wanaleta ubishi. Badala ya kukubali haki kuwa ni haki, wanaanza kubishana. Hebu mpatie nani aliyekuwa anazungumza? Mpe huyo. He, Yakobo, Yaqub, habari yako? Naongea na wewe Yaqub. Kwani mic imekuwa moto?
Ni moto.
Ah, ni moto eh?
Iko moto.
Haya, mpatie mwenyewe, inakuwa baridi kwake. Mzee, habari yako?
Salama.
Salama kabisa.
Ndio.
Ehe, niambie.
Sasa bahati mbaya kuna mwalimu ametoka, kuna funzo ambaye amepeana na ametilia mkazo kabisa.
Naam. Kweli kabisa.
Yesu Kristo hakufa.
Hakufa wala hakuuawa, na ni mtu mwingine. Ngoja nisikize, ni mtu mwingine ndiye aliyechukua sura yake badala yake.
Hakuuawa.
Yesu aligeuka sura, mwingine akachukua hiyo sura, na huyo ndiye aliyeuawa badala ya Yesu. Nabii Isa hakuuawa msalabani wala hakufa msalabani, labda afe kifo cha kawaida, lakini cha msalaba subutu.
Haya basi nipe Suratul Imran aya ya 55.
Haya, mpe asome Imran aya 55, msomee.
Baruani, baruani.
Msomee Farsi, usisome baruani.
Nataka baruani.
Mimi nataka Farsi.
Mi nataka baruani.
Haya, msomee baruani.
Aya ni yangu.
Haya, msomee. Anajua akisoma baruani nakuja kurekebisha na Farsi. Anaelewa kabisa. Anatafuta inni mutawafik, mimi nitakufisha.
Baruani ni hii bwana.
Msomee baruani. Anataka hiyo aya inni mutawafik, msomee hiyo aya tusikie inasemaje, kama itasema Nabii Isa amekufa msalabani. Tunachokataa sio kufa kwa Isa, tunachokataa ni kufa kwa njia ya msalaba.
55.
Kila binadamu atakufa. Kullu nafsi, nafsi zote dha'iqatul maut, watakufa wanadamu wote mpaka Nabii Isa.
Dhaikatul maut.
Lakini tunachokataa ni nyinyi kudai Nabii Isa ameuawa msalabani kwa ajili ya dhambi zenu. Hiyo ni uongo tu. Akikufa na korona hatuna tatizo, akifa kifo cha kawaida hatuna shida, lakini msalaba subutu, mtume wa Allah. Msomee.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Ehe. Naam. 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 Ehe. Naam. Kabisa.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu
Naam.
nikuhukumuni katika yale mliokuwa mkihitilafiana.
Aya, mpatie swali yako
Hii aya iko very clear.
kabisa.
Imepeana nini mara mbili? Nitakufisha kisha nitakunyanyua.
Kabisa.
Kweli
Sasa Allah anasema nitakufisha.
kabisa, sina tatizo.
Kufisha ni kufanya afi.
Nini? Wewe nitakufisha.
Mtawafika, nitakufisha. Baruani hawezi danganya, huyu ni Mswahili.
Subiri, nasema hivi, amesema nitakufisha.
Ya.
Ukisoma kitabu gani? Baruani, sawa eh?
Baruani, nitakufisha.
Mtasoma hiyo Baruani, kufisha maana yake atueleze.
Ya. Ya.
6:60 huyo huyo Baruani, soma.
Mtawafika maana yake nini?
Nasema hiyo mtawafika, tueleze 6:60. Soma.
Inasema naye
Ehe. Naye naam
ndiye anayekufisheni usiku
ndiye anayekufisheni usiku.
na anakijua mlichofanya mchana.
Kwa hivyo usiku hata tukilala tunafishwa. Maana yake nini sasa? Soma Farsi 6:60 hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu anatufisha usiku. Ndio maana tukiamka tunasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuhuisha, ametufufua baada ya kufishwa kwetu. Kwa hivyo hata usingizi ni aina ya kufishwa. Kwa hivyo usije ukasema kufishwa kunakozungumzwa ni ya msalaba. Hiyo ni yako, hiyo ni mpya, hiyo hatujawahi sikia. Kufishwa maana yake ni kupelekwa msalabani, hiyo ni mpya, hiyo ilmu hatuna kama Waislamu. Ati kufishwa maana yake ni kupelekwa msalabani, kusulubiwa. Ulitoa wapi? Ulisikia wapi hiyo? Kama sio story ya jaba hiyo.
Inasema hivi, inasema hivi, naye ndiye anayekufisheni,
Inasemaje? Naye ndiye anayekufisheni.
naye anayekutieni usingizi
Naam. Unaona, kufishwa ni kutiwa usingizi.
wakati wa usiku.
Unaona hiyo ndio maana yake. Kufishwa ni kutiwa usingizi. Ukiamka umefufuka. 25:47 Suratul Furqan. Hiyo hiyo Farsi. Soma hiyo.
Aya yake ngapi mwalimu?
47.
47 inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Sura 25. Ehe.
Aya yake
Sura 25 aya 47.
inasema hivi, naye ndiye aliyekufanyeni usiku kuwa nguo
Ehe. Naye ndiye aliyekufanyeni usiku kuwa nguo
la kukubigeni na usingizi kuwa kama kufa,
la kukugubigeni. Endelea. Na usingizi, usingizi ni kama kufa. Endelea.
na akaufanya mchana
Na akaufanya mchana
uwe kama ndio kufufuka.
ndio kama kufufuka. Mpe. Umeelewa mifano na bado?
Aya, nitakupa tafsiri sasa ya Kizungu
Angalia sasa, angalia huyu sasa ni ubishi. Hiyo ni ubishi.
na Dr. Nisome.
Nasema hivi, angalia nilikuwa na explain, nasema hivi.
Nisome. Hizi ni tafsiri, tunaangalia tafsiri.
Bwana Moses, nilikuwa na explain mtawafika.
Ya. Ya.
Umeelewa vizuri eh? Kufishwa.
Ya.
Kufishwa maana yake ni kama ile kutiwa usingizi.
Ya.
Kwa sababu usingizi, Waswahili wanasema usingizi ni nusu ya,
Kufa lakini si kufa, lakini si kufa.
unaona sasa? Kwa hivyo nataka tafsiri ya neno mtawafika.
Ndio.
Mpe nikupe. Mpe nikupe.
Mtawafika.
Mpe nikupe. 5:117 Qur'ani, soma maelezo. Nimejaribu kumpa lakini bado anajitia uziwi na uzuzu. Lakini yani hapa lazima utaelewa tu.
5
Nakwambia mtawafika maana yake ni kufishwa kama vile kutiwa usingizi. Sasa Nabii Isa kutiwa usingizi kisha anyanyuliwe, tatizo liko wapi? Wapi nasema mtawafika ni kupelekwa msalabani. Hiyo ndo tunasubiri, ama sio hivyo?
ndogo
Hii mtawafika mnayotafsiri ni kupelekwa msalabani, hiyo tafsiri mlitoa wapi? Hata kama kuna hadithi dhaif leta. Leta. Hata Ibn Abbas leta. Wapi nasema mtawafika ni kupelekwa msalabani? Hiyo mlitoa wapi? Kwa sababu nyinyi mnasema warafiuka ilayya, kupelekwa kule mbinguni ama kunyanyuliwa juu ilitangulia kupelekwa msalabani. Mlitoa wapi ya tafsiri? Soma hiyo 117.
5 aya yake ngapi? Inasema hivi,
Ndo nateremka na 9 hivyo. Ehe, soma hiyo.
sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha.
Ehe, soma maelezo.
Inasema Makadiani katika aya walioifanya kuwa ni ya 118 wamefasiri makusudi hivi, uliponifisha
Ehe, endelea. Ehe, uliponifisha.
kuonyesha kuwa Nabii Isa kafa.
Ehe, unaona hiyo ni tafsiri mbovu. Uliponifisha inni mtawafika, wakatafsiri kwamba uliniua Hiyo ni makosa. Endelea.
Na tumeisema habari hii
Na tumeisema habari hii.
kwa urefu katika aya 56 sura ya Al-Imran,
Hiyo aya uliyoitoa aya 56 Suratul Imran imeelezwa kwa urefu. Endelea.
na tukataja humo kuwa wanavyuoni wanasema kuwa
Kuwa sasa sikiliza, wanavyoni wanasema kuwa
tamko la
tamko la tawafa
tawafa sio maana yake ya asili
sio maana yake ya asili.
kutoa roho.
Unaona sasa, neno tawafa ama mtawafika asili yake sio kutoa roho. Mlitoa wapi hiyo? Ati mtu anatolewa roho msalabani ndo mtawafika. Mlitoa wapi hiyo tafsiri? So ushaelezewa wazi, neno tawafa maana yake sio kufa msalabani. Ukisema ni kufa msalabani, leta hiyo tafsiri mahali ulitoa. Mpe. Umeelewa bado?
Neno mutawafika imetumika karibu mara 25 kwenye Kurani, na hizi 24 zinamaanisha kukufa, kukata roho.
Na hii nimetoa ngapi?
Sasa hii pekee ni aya pekee ndio mnaleta maana tofauti.
Oh. Haya sawa. Ni sawa sawa. Nasema hivi, mtafika ni kukufa kukata roho, sawa.
Ya ndio
Hii ya nyinyi kusema kukata roho msalabani, hiyo msalabani mlitoa wapi?
basi, hiyo ni yetu, hiyo ni yetu kama hiyo ni yetu kama Wakristo.
Oh, kumbe hiyo ni uongo. Kumbe. Oh.
Yenyu kama Waislamu ni kuwa Yesu alifishwa.
Sawa. Sawa, sisi kufishwa hatuna tatizo.
The point is alifishwa.
Nisikize Moses. Moses nisikilize.
Sasa haijalishi ilikuwa ni msalabani ama ilikuwa wapi, alifishwa.
Moses nisikilize. Moses nisikilize. Sisi hatuna tatizo na Nabii Isa kufishwa.
Yeah. Exactly.
Tuna tatizo na msalaba. Nabii Isa kusulubiwa kwa sababu Allah amesema wama qataluhu wama swalabuhu.
Thank you, thank you.
Nisikize nena.
Umecorrect yule mwalimu mwingine, umecorrect.
Nasema hivi, nisikilize,
Thank you for that correction. Yeah.
nasema hivi, tunachokataa ni Nabii Isa kusulubiwa.
Yeah. Yeah. Hivyo nakubaliana na wewe.
Kufa kwa nasema hivi, kuna kufa aina mbili.
Yeah.
Kuna kufa kisha kusulubiwa na kuna kufa kisha hausulubiwi, unakufa kifo cha kawaida, aidha cha usingizi ama kingine kile chochote kile.
Hapo nimekubaliana na wewe.
Nasema hivi, hii yenu ya kufa msalabani mlitoa wapi?
Yeah. Biblia imetueleza hivyo, lakini umemcorrect yule mwalimu mwingine, tukubaliane kwa hiyo.
Oh. Nasema hivi.
Na nataka Waislamu hapa pia wajue Yesu alifishwa, alifishwa kulingana na Qur'an.
Angalia, mwalimu amekwambia hivi. Nasema
That's the key point.
hivi, key point ni kuwa Nabii Isa alipigwa usingizi akanyanyuliwa.
Yeah. Alifishwa, alifishwa.
Usingizi akanyanyuliwa.
Yes, alifishwa.
Hii yenu kufishwa kwa usingizi. Kwa sababu usingizi, nasema hivi.
He was supposed to die. He was supposed to die.
Mimi nikuulize swali.
Yeah. Yeah.
Mpe huyo. Qur'ani 457. Soma hiyo. 150.
457 inasema hivi: na kwa ajili ya kusema kwao,
Soma hiyo. Na kwa ajili ya kusema kwao hawa Wakristo,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryamu
nyinyi mnasema tumemuua huyu msalabani, nyinyi ndio mnasema hivyo. Endelea.
mtume wa Mungu,
Tena huyu ni mtume wa Allah, si mtu wa kawaida. Endelea.
hali
Sasa Allah anaweka wazi hali, kwanza hawakumuua
hawakumuua wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubu. Hawakumuua wala hawakumsulubu. Nini kimefanyika?
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Bali walibabaishiwa mtu mwingine akachukua sura ya Isa. Sura ya Yesu iligeuka ikageukia mwingine, wakadhani ndiye Yesu huyo. Na haya maneno yako confirmed katika vitabu vyenu. Kitabu cha Luka 9:28. Soma hiyo. Enda 29. Soma 28 29.
Luka
So Qur'ani imeeleza ni mwingine ndiye aliyekuwa substitute, ambaye huyu mtu alichukua sura ya Nabii Isa. Sikiliza Isa anasemaje?
9 aya ngapi?
28.
9:28 inasema hivi:
Wanataka kumuua Yesu, akafanyaje?
akamwambia,
Akamwambia huyu Yesu ndo akawaambia, hapana.
umejibu vema.
Kitabu gani unasoma?
Luka,
Ngapi?
samahani mwalimu,
Kitabu gani ulikuwa unasoma?
nilikuwa nasoma
Soma 9:28.
10:9:28 inasema hivi:
Akawachukua wanafunzi wawili.
baada ya maneno hayo yapata siku 8 aliwatwaa Petro na Yohana
Baada ya maneno hayo, Yesu akawachukua Petro na Yohana, akashaumana, wanataka kumuua.
Na Yakobo,
Akachukua Petro, Yohana na Yakobo,
akapanda milima ili kuomba.
akapanda mlimani ili kumwomba Mungu. Anamwomba nini? Anamwambia Mwenyezi Mungu, basi niondolee hii kikombe cha mauti. Akafanyika nini?
Ikawa katika kusali kwake,
Ikawa katika kusali Nabii Isa na kumwomba Mungu amuokoe,
sura ya uso wake
sura ya uso wa Yesu mpe.
ikageuka.
Tunaambiwa sura yake ilifanyaje?
Iligeuka.
Iligeukia nani?
It became white and glittering.
Nani iligeukia nani? Nasema hivi, iligeukia nani?
Wewe ndio sasa labda uniambie, tushasoma aya
Mpe huyo. Mpe huyo. Kitabu cha Marko 16:8. Soma hiyo.
16:8 nasema 16:12.
16:12. Na sio mara ya kwanza, hii ni mara nyingine tena. Soma hiyo.
Baada ya hayo
Baada ya hayo na mzozo ya Nabii Isa kuuawa na kusulubiwa,
akawatokea watu wawili miongoni mwao,
akawatokea watu wengine miongoni mwao. Huyu Yesu ana sura nyingine, mpe.
ana sura nyingine.
Hii ana sura nini?
hii ni baada ya kufufuka.
Sawa, ana sura nini?
Waelezee kuwa ni baada ya kufufuka nyingine, lakini baada ya kufufuka.
Sawa, ana sura gani? Ile subiri, ile yake ilienda wapi?
Ya.
Ile yake ilienda wapi?
Hii ni baada ya kufufuka.
Nasema hivi, nisikilize kabla na nisikilize
Sasa mimi sijui ilienda wapi, lakini hii ni baada ya Yesu kufufuka.
Moses, nisikilize kidogo.
Ya. Ya.
Tunaangalia kama Yesu ana capability ya sura yake kubadilika.
Ya.
Nisikilize vizuri eh? Tuliona kabla na allegation ya kusulubiwa baada yake pia.
Ya.
Tunapata Yesu kabla alikuwa na sura nyingine, na baada ya nyinyi kudai amefufuka na nini? Ana nini?
Ana sura nyingine.
Ile yake alipeleka.
Malaika na Mungu ako na hiyo uwezo wa kuchukua sura sababu Yesu alikuwa Mungu, ana huo uwezo.
Sawa. Hiyo swali sasa nauliza. Swali nauliza sasa, hiyo sura yake ilienda wapi na hii nyingine ni ya nani?
Ya. Haijalishi yeye ni Mungu, Mungu yuko na uwezo wa kuchukua sura hata 100.
Oh, unaona? Oh, kwa hivyo huyo Mungu wako aliuawa msalabani.
Ya. Ana uwezo wa kuchukua sura tofauti.
Sawa, huyu Mungu wako aliuawa msalabani.
Ya. Akiwa binadamu.
Akiwa binadamu amefanywaje?
Kwanza usikimbie hii point. Kuna point unajaribu kukimbia hapa kwanza.
Unaona? Haya, swali nyingine, mpe mwingine. Mpe huyo mwingine aulize.
Sikiza. Point ya mwisho.
Tushamaliza. Sawa, una Mungu amekufa msalabani, hatuna tatizo. Mungu wako binadamu kapigwa viboko, kauawa msalabani. Inna lillahi. Anatolewa mpaka nguo anabaki uchi. Mtihani yake ya Mungu. Moses, yaani unaabudu Mungu binadamu? Haya Yakobo, una swali ya kuuliza?
Nina swali.
Uliza.
Swali ni kwamba
Swali kwanza moja moja, Saidi ya Sharamba.
asina hata mbili, ni moja tu.
Ehe, uliza.
Usikuwe na wasiwasi na ni swali rahisi. Swali langu ni kwamba kama Kristo angekufa vile mnadai kwamba hakufa,
Naam. Yaani unamaanisha nini?
ninamaanisha hivyo. Kama Kristo angekufa vile Wakristo wanadai, ni faida gani wangepata?
Ehe.
Na kama Wakristo hawa, kama Waislamu wanadai kwamba Kristo hakufa, ni kwa faida gani?
Okay.
Very good. Swali tamu.
Sijakuelewa. Anauliza hivi, kama huyu Kristo amekufa kama wanavyodai wa Kristo, ni faida gani wanapata? Na kama hakufa kama wanavyodai Waislamu, ni faida gani ipo pale? Kisha sija kuelewa nini, nataka kupiga tisa na njaa. Swali moja unajibu, si ndio?
Siku tatu zote mpiga 9 sijapata hata 500.
Haya, dakika 5. Ndio hivyo hivyo.
Na hii pia iko inaenda. Yakubu, leo una swali mzuri sana. Yaani walikuwa wanauliza maswali kama hii. Wow, Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Kwanza nimshukuru Allah na nitake rehema na amani za ziada zimshukie Nabii Muhammad sallallahu alaihi, mtume ambaye amekuja kututoa katika ujinga, katika giza na kutia katika nuru na kututia katika elimu kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani.
Sallallahu.
Mpe mic. Rafiki yangu,
Ndio.
kwanza nianze na la kwanza. Kama Wakristo wanavodai kwa Yesu amekufa, kuna faida gani?
Ndio.
Kwanza hakuna faida kwa sababu Mungu au Yesu ana kazi mtu auawe, we upate faida gani? Sheria 10 za Musa zinasema usifanyeje?
Usiue,
Na mtu mwenye haki afanye, hafai kufanya nini?
kuuawa.
Yesu alikuwa na haki.
Ndio.
Kwa hivyo hakupasa kuuawa, hakuna faida yote, ni ujinga tu. Na kama Waislamu wanadai kuwa hakufa, faida yake nini? Inataka uache ujinga.
Kwa sababu wewe huwezi kuingia peponi kwa lift. Uislamu inataka usitegemee ati kuna mtu amekufa amekubebea dhambi zako, wakati kila mmoja atakwenda kuhesabiwa kesho akhera. Si hata wewe unajua hivyo?
Ndio.
Na Biblia inasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku hiyo.
Eh?
Siku hiyo?
Siku ya mwisho.
Siku hiyo ikifika, we utakwenda kukuta kitabu chako, amali yako, matendo yako, madhambi umefanya kiasi gani, mazuri umefanya kiasi gani, utakwenda. Kwa sababu Biblia iko wazi, watoto wasiuawe kwa ajili ya dhambi za baba zao, wala baba wasiuawe kwa ajili ya dhambi za
watoto wao.
Kila mtu abebe nini?
Dhambi zake.
Na Yesu aliwaambia hivyo wanafunzi wake, mpe huyo 16:28.
Kitabu gani?
Mathayo.
Mathayo 16.
Hakuna tu Uislamu inapenda ikupatie vitu reality. Ndio Mungu anakuuliza afala taqilun, we Yakubu hauna akili, utumie akili. Watu wanang'ang'ana kufanya na hakuna. Na ukitaka kujua imani ni feki, hakuna nabii yoyote alikuja kufundisha watu eti mtu auawe nyinyi muende peponi. Hakuna hiyo, hakuna nabii huyo, wala hakuna nabii yoyote wala binadamu yoyote aliwahi kufundisha watu Mungu ni watatu kama Sadahagesi. Hakuna. Hii ni mambo wametunga tu wazungu, wakatuona sisi Waafrika hatujui kuangalia mbele, wakatuletea. Hakuna nabii, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na Mungu alifundisha Mungu ni watatu. Na mimi nitakupa aya Qur'ani. Twende mwalimu.
16 yake gavani 28 nasema, amina amina waambieni, pana watu katika 24.
28. Ehe. Ndio. Anza 24. Hapo hapo.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake,
mtu yeyote akitaka kunifuata
mtu yoyote akitaka kumfuata Yesu, kwanza ajikane mwenyewe,
na ajikane mwenyewe, ajitweke msalaba wake.
mpe. Mtu akitaka kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu, kwanza jambo la kwanza afanyeje?
Abebe msalaba.
Ajikane kisha abebe.
Msalaba. Lakini wewe ubebe msalaba.
Ngoja. Mimi najua msalaba wangu mimi nabeba. Sibembebeshi Yesu, mimi najua nikikosea naleta istighfar, mimi nabeba rafiki yangu.
Na Yesu alibeba yake. Alibeba yake.
Kwa hivyo alikuwa na madhambi. Maana msalaba hapo inakusudia madhambi.
Na amesema kila mmoja mwenye anataka kunifuata
Mfuata ajikane na abebe msalaba.
ajibebe, abebe msalaba wake.
Maana Yesu hana nini?
Kwa hivyo yeye hana dhambi, hana dhambi.
Jibu tu, yeye hana nini? Umeona?
Kwa hivyo msalaba ni mimi na wewe.
Umeona eh?
Mimi ni
Maana mimi na wewe ndio warongo.
tubebe msalaba.
Ndio mimi na wewe ndio warongo. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Wezi ni sisi sisi kweli?
Kweli.
Wazinifu ni sisi sisi kweli?
Kweli.
Wenye kudhulumu ni sisi kweli?
Kweli.
Yesu alikuwa na hiyo mambo?
Alikuwa msafi na mtakatifu.
Very, very good. Very good. Na Qur'ani inathibitisha alikuwa msafi na alikuwa mtakatifu. Kwa hivyo mimi na wewe ndio tunabeba nini?
Misalaba.
Sio nani?
Si Yesu.
Kwa hivyo wewe kusema Yesu alibeba msalaba madhambi yako, tukueleweje? Sio wewe nasema au anayesema. Wewe mimi najua huko huko. Tuwaeleweje?
Sasa wale ambao wanasema Yesu alibeba msalaba
Tuwaeleweje? Wao ati amewabebea msalaba wao madhambi. Wao ndio wanaenda Koinange, wanaiba nchi, wanafanya ufisadi, wanasema Yesu eti amebeba. Wamekula golden bag, wanasema Yesu. Pesa ya nchi wamekula ya Kenya, wanasema ati Yesu ndio alienda naye. Wewe unasemaje?
hapo,
Ni ujinga.
lazima tuulize huku, tusiende kwa discussion,
Hatuzungumzi discussion, tunatumia tu logic, common sense.
tuache logic kidogo kidogo.
Hata Biblia inasema tutumie logic. Maandiko tushamaliza, Yesu hana msalaba, Yesu hana madhambi.
Wacha tuende kwa nini kidogo, wacha tuende kwa
Subiri, Jacob, usinitrick. Usinifanyeje?
si trick,
Umeniambia Yesu ni msafi.
si wache tusome.
Ngoja, wewe umeniambia Yesu ni msafi.
Ni msafi ndio,
Yesu ni mtakatifu. Bimaana hana nini?
hana kosa.
Na hana msalaba, si ni kweli? Sasa mtu akisema kuwa Yesu amembebea madhambi yake, amebeba msalaba wake, utamuelewaje?
Atatueleza ni kwa nini anasema hivyo.
Huyo ni story za jaba.
Atupe hiyo story ndio tukosoe, tumkosoe akiwa hapa.
Ya jaba, si ndio? Umeona eh? Hizo ni story za nini?
Aseme alafu kama
Story za jaba. Haya, mpe huyo Qur'ani 3:81. Nimalizie hapo. Hakuna nabii aliyefundisha mambo hii. We bwana utakwenda tu tena utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio utajua Yakubu haya maneno Waislamu walikuwa wanasema hapa yanarekodiwa na yanarekodiwa mbinguni na malaika wanaandika. Tutokeni katika hiyo, hakuna. Kwa hivyo wale wanaosema Yesu ambeba msalaba amewabebea madhambi, hawa ni watu ambaye tunasema inna lillahi.
Wa inna ilayhi raji'un.
Na Waislamu kukanusha, manake kwanza msalaba ni jambo la laana, na Yesu hawezi kubebea watu malaana. Ndio Waislamu wanamtakasa, wanamtetea. Sasa nyinyi ambaye ni Wakristo mna choice, mumtukane Yesu au mfuate Waislamu wanayemtakasa. The box or the money, choice is yours. Mpe ajibu alafu some.
Asante sana mwalimu kwa kunipea nafasi. Nilidhani utakataa.
Ya nini nikatae?
Kumbe wewe ni mtu mzuri. Sasa katika
Kwani nilikuwa mbaya?
sijui
Shida yangu tu mimi ni Jerere, lakini sina ubaya mwingine.
sasa mwalimu, kama ungeniruhusu pia na mimi nisome fungu moja ingekuwa fair.
Sawa, wacha.
Alafu utamalizia hiyo yako tu, yako ni final.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kitabu cha Mika 5:2 na hii unajua.
Mimi najua.
Alafu wewe utafafanua wewe.
Ebe Bethlehemu mdogo kamwe katika mayumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Utaeleza mwalimu, uko sawa.
Wacha asome, wacha asome tu.
Uko sawa kabisa.
Naweza kuwa nimekosea, wacha asome.
Hapana.
Mika 5:2 inasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata,
Ndio. Bali Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe
ndio atanitokea mtawala.
atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye
Ehe. Ehe. Ambaye matokeo yake.
matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Wajua Kiswahili lugha ngumu sana. Siku moja mzee Jaramogi Oginga Odinga, baba ya Raila Odinga, alikuwa anaambia wananchi, mimi nataka matakwa yenu, matakwa. Kisha akatereza kidogo, lakini elewa tu ni lugha, ulimi ndio ilipinda kidogo. Mpe Yakubu.
Hapa inasema kwamba katika Bethlehemu atatokea mtawala
Ndio atakayewachunga watu wangu Israeli.
ambaye atachunga watu wake Israeli.
Israeli ndio.
Sasa huyu ambaye alikuwa ametabiriwa kwa muda mrefu ni Yesu, na ambaye anaaminika hata wakati ambapo alisulubiwa alikuwa na
Ni Yesu bila shaka. Mambo ya kusulubiwa sasa ni wewe unatia. Hapo haijaweka kusulubiwa.
sasa si ya Waislamu, lakini
Na wala sio hata ya Biblia. Anasema kwa kuwa kwako, huu ni utabiri, maana yake kuna mtawala atakayewachunga nani?
ambaye alikuwa tangu mwanzo watu wa Israeli.
Watu wa Israeli, si ni kweli?
Ndio, ndio hapo ni sawa, hiyo ni sawa.
Wewe unakubali na mimi nakubali. Wewe Mwisraeli?
Mimi tusome fungu, siwezi jibu peke yangu, sasa nisome,
Si umesha hiyo inasema, rudia tena.
wacha nisome
Rudia, rudia tu hiyo uliotoa alafu. Walai.
Bali
Kuwa galo walai ni mtihani sana. Twende.
wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale.
Bali wewe Bethlehemu Efrata. Ndio. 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 Ehe. Habari zake ndio ni tangu zamani. Mpe. Wewe unakubali na mimi nakubali.
kabisa.
Huyu anakusudiwa hapa ni nani?
Ni Yesu
Ambaye atakuwa mtawala kuwachunga watu gani?
Israeli,
Umeona eh? Maneno hiyo ni kweli ama tumeongeza?
kwa sawa.
Iko sawa eh? Wewe Mwisraeli?
Sasa ndio uliniuliza swali ya Muisraeli.
Sawa, acha tuache tu. Mimi najua wewe si Mwisraeli na mimi si Mwisraeli.
Tusiache, tuko kwa discussion mwalimu. Kama nitapeana andiko ambayo si sawa, utanirekebisha.
Tushasoma andiko. Ulikuwa utoe tu andiko moja na mimi natoa tu andiko moja la Qur'ani alafu turudi kwa discussion.
Andiko moja tu. Asante.
3:81 Qur'ani.
Inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim, nakumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu,
Ndio. Anza 79.
haiwi kwa mtu ambaye
Haiwi kwa mtu ambaye
Mwenyezi Mungu ampa kitabu na hukumu na unabii,
Mwenyezi Mungu amempa hukumu, kitabu na unabii,
aseme kuambia watu,
aseme kuambia watu
kuweni wa kuniabudu mimi
kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu peke yake.
badala ya Mwenyezi Mungu peke yake, bali yeye atawaambia kuweni wenye kuabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu mnafundisha kitabu na kwa sababu mnakisoma, wala hatukuamrisheni kuwafanya.
Ehe. Ndio. Ehe. Tosha hiyo. Yakubu, mimi najua wewe ni mtu mkweli.
Ndio.
Hii aya ya Qur'ani iko sawa.
Hakuna.
Inasema haiwezekani mtu ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu akapewa kitabu, akapewa unabii, akapewa hukumu, awageukie watu ambieni kuwa waja wangu wa kuniabudu.
Ndio. Ndio.
Inawezekana hiyo? Haiwezekani.
Hapo uko sawa mwalimu.
Iko sawa?
Hapo iko sawa.
Bali huyo mtu atakuja kuambia watu kuweni wenye kumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu pekee.
Peke yake. Ndio shetani alipomwambia Yesu, niinamie ili nikupe miliki yote ya ulimwengu.
Asante.
Yesu alimjibuje?
Ni mmoja tu anaabudiwa.
Amesema nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye Kwa hivyo nani anafundisha?
Ndio. Pekee. Yesu.
Anafundisha nani aabudiwe peke yake?
Mungu
Akasema na uzima wa milele ndo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani?
uliyemtuma na Mungu.
Ili aeleze watu wamwabudu nani?
Mungu.
Wale ambao wanaabudu Yesu pamoja na Roho Mtakatifu pamoja na Mungu, unaelewaje?
Watatueleza.
Wewe binafsi nataka unieleze.
Watatueleza juu.
Sio mimi nataka wewe kwa maoni yako.
Maoni yangu? Mimi sina yangu. Juu mimi yangu huwa ninasoma. Ukinipea nafasi tutasoma.
Nimesoma andiko kwa sababu andiko liko wazi. Yesu akajibu akasema, nenda zako maana imefanyeje?
Shetani, imeandikwa
Msujudie Bwana Mungu wako umwabudu, kusujudu na yeye Nini maana ya pekee?
pekee, umwabudu pekee.
Pengine niulize Kiswahili.
Sasa mwalimu, yako iko sawa. Ni Mungu anaabudiwa peke yake.
Ni peke yake. Tunakubaliana.
Uliniuliza swali ambayo ninaomba si lazimishi, ukinipea ruhusa itakuwa sawa.
Lakini tumeelewana Qur'ani kuwa anayefaa kuabudiwa ni nani?
Tumeelewana hapo. Ni Mungu pekee.
Na haiwezekani Mtume Muhammad aje aambie watu wamwabudu badala ya kuabudu nani?
Wa kuabudu Mungu.
Huyu anaweza kuwa mtume wa kweli?
Wa kuabudiwa badala ya Mungu. Ni uongo.
Ni uongo. Na Yesu kama ametumwa na Mungu anaweza kuambia watu wamwabudu?
Wamwabudu yeye. Ataandika mahali kwamba wamwabudu. Hakuna, hakuna
Ndio nasema. Yaani tunasema kwa maandiko. Inaweza kuwa yeye ametumwa na Mungu aseme watu wamwabudu yeye.
wamwabudu Mungu.
Wamwabudu Mungu ama wamwabudu yeye?
Mungu.
Umeona? Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akatuambia hapana Mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Suratu Ayatul Kursi. Na tumpatie pia Yesu. Yesu tushamalizana na yeye. Sasa huyu ndio unaona tuna dakika moja.
Alafu unipe moja.
Haya, mpe Ayatul Kursi.
Inasema hivi: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Inasemaje? Safi.
Mwenyezi Mungu, hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha,
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na yeye ndio mwenye uhai wa maisha, msimamia wa kila jambo.
msimamia kila jambo, kusinzia hakumshika wala kulala.
Tosha, tosha. Yeye tu ndiye anafaa kuabudiwa. Sikiza Mtume Muhammad naye akajiweka namna gani? Aya mwisho sitakupa ingine, alafu nikuachie uwanja. 18:110 ama ni 17:110? 18:110.
18:110 inasema, baada billahi minash shaitani rajim.
Sikiza maneno aliyokuja nayo matukufu. Ndio tunasema Muhammadu Rasulullah. Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na anabaki hivyo, ni mwanadamu aliyezaliwa na baba na mama akapewa risala. Kama vile Musa alikuwa ni amezaliwa na baba na mama akapewa Taurati, akapewa ujumbe. Kadhalika Ibrahim alayhi salatu wasalam, ndio walikuja tu na hiyo silsila moja. Hawa wengine wametokea, hawa tunawaitanga karubandika. Twende mwalimu.
Inasema waambie,
Anaambiwa kul, waambie we Nabii Muhammad, bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa yeye ameletewa, amechaguliwa, akafadhilishwa kuliko sisi, akapewa ufunuo.
bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa nimeletewa wahi tu, ndiyo tofauti yangu
Ndio tofauti yetu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Ndio
Ninaletewa wahi ya kwamba
nimeletewa wahi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu
Mungu wenu ni Mungu mmoja tu anayependa kukutana na jaza ya Mola wake
anayependa kukutana na jazaa ya Mola wake
na afanye vitendo vizuri,
na afanye vitendo vizuri, wala
wala asimshirikishe yeyote katika ibada ya Mola wake.
asishirikishe yeyote katika ibada ya Mola wake.
Asante.
Umeona vile Uislamu ulivyo?
Iko sawa.
Safi, inanyoroka, hakuna kutereza, si ndio?
Hakuna kuabudu miungu, iko hivyo.
Umeona eh? Haya, lete yako.
Asante. Uliniuliza swali ukasema Yesu alitumwa kwa Waisraeli.
Sio mimi.
Aya ulioitoa, andiko ulioitoa wewe sio aya, maana Biblia haina aya, ina andiko.
Asante. Aha.
Qur'ani tu ndio ina aya. Andiko ulilotoa ndio linasema yeye atakuwa mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Israeli.
Nikakuuliza, je, wewe Mwisraeli?
Sasa mimi nitoa andiko ya mimi kuwa Mwisraeli, alafu haitakuwa final.
Sasa toa andiko wewe Mwisraeli. Subutu.
Kama utarekebisha utarekebisha.
Sitaki kurekebisha. Mimi ukinipa tu andiko wewe Mwisraeli, serikali ina kazi hapa.
Asante.
Tuko milioni 55, kumbe kuna Waisraeli hapa. Wale tuachie tu sisi Waislamu milioni 15 tuendelee kuishi kwa amani. Hata nafasi imekuwa kidogo.
Asante, Mungu atawajalia. Yohana
Nyinyi tunawapeleka Israeli.
1:12.
Yohana 1:12. Kuna hapa wallahi kuna Waisraeli madua hapa Kenya. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi rajiun. Yohana 1:12 nasema hivi.
Wallahi Netanyahu akiona hii clip ati mtu kama huyu anasema ni Mwisraeli angeshuka hapa in the 15 minutes. Ndugu yangu. Alhamdulillah, sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametujalia. Hatukatai mataifa yetu, hatukatai kabila zetu. Alhamdulillah, tusemeni alhamdulillah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, ni kujuana tu.
Alhamdulillah. Wa qabaila litaarafu,
Huyu mweusi mweupe, kabila hii kabila, lengo ni kujuana, kuonesha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utajiri na ufalme na ukubwa na uwezo katika uumbaji wake, akatutofautisha. Qur'ani sura 30 tutaisoma. Mwalimu soma hii.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminiao jina lake.
Imeisha mwalimu, ama warudie?
Nimesikia tu, sijasikia nyinyi ni Waisraeli.
Aya, anza tu.
Imesema walimwaminio pale, andiko linasema atatokea kwako Bethlehemu, japo huu mdogo kamwe katika mayumba ya Yuda, lakini kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu.
Israeli.
Hapa ili unalolitoa wale waliwapa uwezo sijui nini, hiyo sio ndo swali.
Ndio hiyo,
Kwa hivyo hiyo ndio inawafanya mkoa wa Israeli.
wacha anzie 11 na 10.
Nimeelewa tu.
Wacha tu arudie mwalimu hapo 11 na 10, alafu umalizie, sitauliza swali.
Mimi sibishani, sitaki kuchangia andiko lako, mpe aendelee.
Haya, 11 na 12.
11 12. Sawa.
Alafu mimi nina imani ukirekebisha itakuwa sawa.
Sitaki kurekebisha, sitaki tuone tunabingana. Mimi nataka tu aya isomwe, kuna watu wana akili zao hapa wanaelewa.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminiao jina lake.
Ndio.
Ieleza ama wewe unaeleza tu?
Mimi sijui, sielezi chochote. We eleza tu.
Hatutaki tukorofishane, yani tunaenda kwa utaratibu.
Yakobo, si wajua mimi ni mtu mtaratibu. Na ukitoa andiko nakupa nafasi, ukiomba ruksa na kuachia.
Ni kweli.
Hivyo ndivyo nilivyo.
Asante. Asante. So hapa mimi ninaona andiko linasema Yesu alikuja kwa wana wa Israeli, ambayo ni sawa.
Ndio.
Qur'ani inakubaliana kwamba yeye alikuwa ni nabii wa umma ya Waisraeli, lakini kuja kwake ilikataliwa. Mpaka sasa hivi Waisraeli bado wanamngojea Masihi ambaye alikuja akamaliza kazi yake na akaondoka. Hapa tunaambiwa kwamba alikuja kwa walio wake walimkataa, lakini lango likafunguliwa kwamba yeyote atakaye amini jina lake amewapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Sasa mimi ni kupitia hapo ninajiita Mwisraeli.
Oh, sio mwana wa Mungu. Sasa lakini nashangaza kwa sababu sitaki kuongeza, kwa sababu hiyo is not a justification. Alikuwa na wanafunzi na inasemekana taifa moja kweli lilikataa, hata Qur'ani inathibitisha. Taifa moja lilikataa na taifa lingine. Wana wa Israeli waligawanyika makundi mbili.
Ndio,
Taifa moja likamkubali, taifa lingine likamkataa.
ndio, ni kweli.
Sijui kama naelewa. Qur'ani sura 61 ya 14, hebu soma hiyo. Sasa nyinyi kuja kuingia hapo hakuna, kwa sababu ahadi ya Mungu haivunjiki, ilikuwa ni ahadi. Mwalimu soma alafu nimpeleke chuoni.
61
61:14.
aya yake 14 nasema, enyi mlioamini, kweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Kama alivyosema Isa bin Maryam kuambia wafuasi wake maneno haya, ni nani wasaidizi wangu
Enyi mlioamini, ndio Ndio. Kuambia wafuasi wake maneno haya, ni nani wasaidizi wangu
kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Wafuasi wakasema,
Wafuasi wake wakasema.
sisi
Kwa hivyo hakuambulia patupu. Hata hapa Kenya tuna kiongozi, kuna wale wanamkubali, kuna wale wanamkataa, lakini sote tunabaki ni wa Kenya. Twende sisi
ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Basi taifa moja la wana wa Israeli
Basi taifa moja la wana wa Israeli liliamini na taifa jingine Mpe.
liliamini na taifa jingine lilikufuru.
Kwa hivyo katika wana wa Israeli waligawanyika makundi ngapi?
Mawili.
Moja likamkataa, moja likafanyeje?
Likamwamini.
Na yeye akasaidiana nao katika kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele, si ni kweli?
Ni kweli.
Unajua ni kwa nini?
Nitaeleza.
Mpe huyo. Matendo ya Mitume 13:22 23. Matendo ya Mitatu 13:22 28. Ilikuwa ni ahadi na asingevunja ahadi, kwa sababu ahadi ni ya Mungu. Na Mungu katika Qur'ani sio aya moja anarudia, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, hakika Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake. Akishatoa ahadi ametoa, hawezi kuivunja. Aya nyingi naweza kukupa hapa open. Sura ya 3 aya 186 kama sijakosea. Aya nyingi havunji ahadi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ni aya mingi, sio moja. Ukisoma katika sura hiyo ya 3 kuna aya zaidi ya 5 zinazoapia Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake. Twende mwalimu.
Inasema hivi, na alipokwisha kumuondoa huyo,
Ndio. Na alipokwisha kumuondoa huyo,
akamuinua Daudi awe mfalme wao,
akamuinua Daudi ili awe mfalme wa wana wa Israeli,
ambaye alimshuhudia,
ambaye Mungu alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese,
akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu,
mtu ambaye anapendeza moyo wa Mungu,
atakayefanya mapenzi yangu yote.
Daudi alifanya mapenzi ya Mungu yote.
Katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wake mtu huyu Daudi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi, yaani kama Mpe.
yaani Yesu, alivyoahidi.
Ahadi ya nani hiyo?
Ya Mungu.
Analeta Yesu kutoka kwa uzao wa Daudi awe mwokozi kwa watu gani?
Israeli.
Israeli, eh?
Ndio.
Na ni ahadi.
Ni ahadi.
Na pia hata huko kanisani tunaimba, si ni kweli?
Ndio.
Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Haivunjiki.
Umeona? Kwa hivyo ahadi ya Mungu ilikuwa ni Yesu aje kuwa mwokozi, ndio ilikuwa ahadi. Ndio pale wakati Yesu inachukuliwa mimba, malaika anakuja akasema, tazama Mariamu, utazaa mtoto mwanamume, nawe jina lake utamuita atakuwa mkuu na mwokozi, naye Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha baba yake
Emmanuel, mbinguni. Oh. Daudi ama
Umeona eh? Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha baba yake Daudi.
Daudi.
Unaona?
Ndio.
Utabiri unakuwa umefanyeje?
Umekamilika.
Na ahadi inakuwa imefenyeje?
Imetimia.
Ila nyinyi Wakristo mnavunja ahadi ya nani?
Sasa na usisema saa 12.
Sisemi Daudi.
Usisema
Yakubu wewe mtu wangu. Yakubu mbona unakimbia? Yakubu wewe ni mtu wangu, mimi nakuheshimu. Siwezi kusema hivyo.
Asante. Kwa hivyo hapa ninaona umequote kwa kitabu cha Matendo
Ndio.
ambaye ina maneno ya ukweli, ambaye ni maneno ya kuaminika.
Ndio.
Ahadi za Mungu hazivunjiki, na inakubaliana na Qur'ani.
Hazivunjiki. Ndio.
Na mimi kuna sura yangu ambayo ninaipenda ile ya 29 Ankabut 45 na 46.
Sita, ndio.
Kwamba tuweze kuchunguza maneno ambayo Mungu alimteremshia Nabii Muhammad alaihi wasallam na yale ya zamani aliyoteremshiwa na Musa, kwamba yote ni mamoja, ni Mungu ni mmoja aliyeteremsha hii wahi kwa hao wote ni Mungu.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ni mmoja. Wote ni mmoja tu, na sisi Waislamu ndio tunakubaliana hivyo.
Sasa
Tuna aya nzima ambayo imebeba katika arkanul iman, inasema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli. Tunaamini kabisa, kwanza tunamwamini Mwenyezi Mungu, tukaamini na malaika watumishi wake, Tukaamini na vitabu zote kuwa yeye ndiye ameteremsha, na tukaamini na mitume wote bila kuwabagua. Hiyo ndo katika kile tunaita arkanul iman, yani nguzo za imani. Kwa sababu sisi katika Uislamu arkanul iman sita, nguzo za imani kwa sisi Waislamu ni sita:
Mungu na manabii, malaika, vitabu,
Mungu kumwamini, malaika, vitabu, mitume wake, kuamini kuwa kuna siku ya mwisho Kiyama, kuwa tutakwenda kuhesabiwa, na tunaamini kitu kinaitwa qadar, yani hakuna kinachoweza kukutokea whether ni kheri ama ni shari, isipokuwa kiko katika maktub ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari kishaandikwa.
kiyama.
Hizi ndio zinaitwa arkanul iman, tunaamini hivyo. Haiwezi kugongwa mtu ama ameuawa. Kama kuna kijana yetu mmoja alizikwa saa 7 usiku, saa 6 na kitu, jamaa ametokea hivyo pap, akampiga risasi, akachukua na simu yake akaondoka. Ishaandikwa. Sisi tutaleta yetu ya ubinadamu, oh, security ni, lakini ni maktubu, imeshaandikwa na haiwezi ruka muda, time na siku. Nakupa kisa moja. Wakati wa zama za Nabii Suleiman, na sio Suleimani, wacha nitoe mfano wangu mimi. Mwaka wa 2010 tumetoka hapa tumeenda muhadhara mwingi, tumepiga muhadhara tukamaliza, tukaitisha shura. Tulikuwa watu watano, mimi, Sheikh Ibrahim Abdullahi, kuna jamaa Muhammad Aligitonga na marehemu Abdinur. Tukakaa shura, tukasema tumemaliza muhadhara hapa, twende wapi? Jamaa akasema twendeni Bangal. Tumetoa shura, tukamuuliza, alikuwa ni kijana mdogo, twende. Akasema twende Bangal. Nikamwambia ndugu yangu, leo umetoa katika wazo mzuri sana, twendeni. Tukapakia maspika yetu tukaanza safari. Hatujaenda kilomita ngapi, gari lipata accident, akafa yeye aliyesema twende Bangal. Inna lillahi. Huyu ndio Allah, yeye ndio mwenye kutoa rai twende Bangal. Mimi nilikuwa nimetoa rai twende Kitui, yeye akatoa rai twende Bangal. Watu wakakubaliana rai yake, kumbe ndio safari yake. Mimi nakwambia hapa, na Mungu ni shahidi, maneno haya yanazungumza. Wakati wa Nabii Suleimani kulikuwa na waziri katika ufalme wake. Sasa jamaa akaona kuna jamaa anamwangalia macho, na hii macho sio ya kawaida. Hey, akaambia Suleimani, sikiza Suleimani, hey, kuna jamaa yuko hapa, mimi sijamuelewa elewa vile anavyoniangalia, nimeingia baridi. Fanya hivi, we amrisha upepo unipeleke mbali bara India. Suleimani alikuwa ni nabii, upepo uko juu yake, akaamrisha urrrr. Jamaa akachukuliwa na upepo, akienda kushuka bara India alikuta ule jamaa ako pale. Hey, huyu nini? Akamuuliza, unajua we ulikuwa vile nilikuwa nakuangalia nilikuwa nashangaa we unafanya nini katika kikao ya Suleimani, na nimetumwa nichukue roho yako, na hapa ndipo nilipo. Akitua tu roho yake ikachukuliwa. Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila kitu ameshakiandika na hakiwezi kuruka.
Asante.
Na hivyo ndio sisi Waislamu hatulema oh, nimerogwa. Tunajua ipo, lakini hiyo ni sababu. Allah anasema haiwezi kushika mtu chochote katika uchawi illa biidhnillah, mpaka Mwenyezi Mungu atoe idhini. Au mtu akakupiga husda au akakupiga jicho, kwa sababu ainul haq, macho yako yamepeleka watu makaburini. Mtu anaweza kukuona sema Yakub, ni wewe, ndiye ashakumaliza bila kusema Allahu barik, mashaallah, tabarakallah, ashakumaliza hivyo hivyo. Macho ya watu ni mabaya, macho inapasua jiwe, jabal, macho inapasua jiwe. Macho imewapeleka watu kaburini, lakini haiwezekani ila ni asbab. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani maneno ya tauhidi ambayo sisi Waislamu tunayaamini 100% katika akida ya Ahlsunna wal Jamaa. Anasema wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah kitaban muajala. Haiwezi kufa nafsi yoyote wala kupata dhara yoyote isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu katika ajali aliyoiandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezi. Watasema tu amegongwa na gari, alipigwa na stima, ndio ajali aliyoandika. Mwenyezi Mungu ametuficha, ila watu wenye ulil albab wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na tukamshukuru Mwenyezi Mungu katika msiba, tukaomba Allah atupe ajiri katika msiba uliotupata. Yakub, mimi naona tunakubaliana tu, lakini leo magharibi sijui twende msikitini tukasali.
Mwalimu wangu.
Sikwambii wewe Muislamu, lakini twende tu msikitini tukasali, wewe uone vile mambo ilivyo.
Mwenyezi Mungu atanijalia.
Ndio mimi nakukatai. Kwani ukienda msikitini umekufuru?
Hata huko ni mahali pasafi, mahali pa kuenda kwa
Sasa si tunaenda kwa, sijakwambia wewe Muislamu. Tena unajua nakupeleka wapi? Nakupeleka hapa BBS, kwa sababu carpet hapo BBS hata
si Nyarabati.
Hii ya Rabat.
Yale utapenda tu, lakini nakwambia hiyo kwa sababu kapeti yake ukikanyaga ni kama una swing kwa mattress. Yaani hata kama uko vizuri unaweza lala. Safi sana, inatulia. Alafu wale watu wanakuja hapo, ukifunga sala Allahu Akbar, alafu mwenye hiyo mola kwa hapa kando yako Allahu Akbar. Unaona akisema amin, malaika wanasema amin, na wewe pia unaweza kuwa kama yeye ukajenga mall kama hiyo.
Inshallah.
Umeona eh? Sasa unasemaje leo magharibi tufike huko?
Sasa magharibi, kwa saa hii ninaenda kutafuta unga. Sijamaliza, bado ninatafuta unga Eastleigh.
Yeah.
Najua huko ni mahali pa kutafutia unga.
Mimi kwa nafsi yangu nitakupa 500, haina shida.
Asante. Sasa
Sawa, ngoja tuelewane. Mimi nitakupa. Nani mwingine atamuongezea tumpe 1000? Nani mwingine? Twende tu. Aya, Sheikh ametoa huyo. Braz, ndugu yetu, rafiki yetu. Mdai mkubwa sana.
nashukuru.
Sasa kwa hivyo magharibi tunaenda pamoja. Unga ushakamilika. Mimi
Wa leo na ya kesho,
ya kesho tena Waislamu takbiri. Wewe ukitaka Jerera akuelewe, wewe mpe chakula tu. Wallahi utampeleka mpaka London. Ya kesho pia tutatoa inshallah.
mwalimu, tumeona hapa umetupea fungu sura nzuri ama tuseme aya nzuri kutoka katika kitabu cha Matendo ambaye inakubaliana na kitabu kingine.
Mungu akipenda. Ndio. Ndio. Ndio.
Kumaanisha pia kitabu cha Matendo tunaweza tumia kama reference in case there is a crisis.
Yes. Yes.
Si ndivyo?
Ni.